Jioni leo ninaomba tuangalie somo ambalo Mungu amenipa neema kuweza kushirikiana na wewe. Ni somo gumu kidogo, na nitapenda kama utakuwa na maswali tutaongea tena baadaye na kuweza kuona tunafanyaje, kwa sababu ni somo pana sana. Nikikuuliza jioni leo, ikatokea leo Bwana ameitaka roho yako, unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Tutakapokuwa tumekusanyika, tunatupa udongo kwenye jeneza lako, utakuwa umekwenda wapi? Utakuwa umekwenda wapi? Na ni kitu ambacho watu wengi katika dunia, wanafilosofia na watu mbalimbali wamekuwa wakijiuliza, hivi ninapoanguka leo, napokuwa nimelala na Bwana ikampendeza nirudi nyumbani, ninakwenda wapi? Sasa jibu rahisi, kama umeokoka utaenda mbinguni, kama hujaokoka unaenda jehanamu. Lakini wapi huko? Kukoje? Kuna nini? Nini ninachokiona katika maisha baada ya kuwa nimekufa? Kwa somo nimeliita kushinda kifo na mauti kupitia damu ya Yesu. Kushinda kifo na mauti. Kushinda kifo na mauti. Na swali la msingi ambalo napenda kuuliza tena ni kwamba kuna tofauti gani kati ya kifo na mauti? Kuna tofauti gani kati ya kuzimu na jehanamu? Kuna tofauti gani kati ya paradiso na mji mtakatifu wa Jerusalem? Tofauti yake ni nini? Swali la msingi napenda ulijibu ni kwamba leo nikilala, watu wakapiga vinanda, baadaye sauti zikatoweka, nikabaki peke yangu makaburini, nitakuwa wapi? Watu wakalia, baada ya siku tatu, mwezi 300 wamenisahau, wakiendelea na shughuli zao. Je, ninawaona? Watakatifu wengine wanapokusanyika kama saa hii, je, uko na kwenda naona watakatifu? Ni maswali yamekuwa yakikamata akili za wanadamu na kujiuliza, hivi mtu kwa nini anakufa? Ukisema anakufa kwa sababu ya ugonjwa, kuna mwingine ameugua mwaka wa 5 leo. Ni mgonjwa mahututi, tunambeba, tunamtoa nje, tunamrudisha ndani, bado anaugua. Na mwingine amekaa tu chumbani akapata mafua akaondoka. Nini kinacholeta mauti? Je, kila mtu ataonja mauti au kuna wengine hawataonja mauti? Ni namna gani unaweza kuahirisha kifo? Je, kifo unaweza kukiahirisha? Je, kifo kimepangwa na Mungu? Ni maswali ambayo mwanadamu anapoanza kuwa na akili timamu anajiuliza, na kila mtu angependa kujua ni wapi tunakwenda baada ya mwili huu kuwa Umelala kaburini. Baada ya kuingizwa katika jeneza, dakika chache kabla ya hapo, unaposema alipindisha shingo, akavuta pumzi ya mwisho, alipoamshwa hakuamka tena. Na wengine wakajaribu hata kwenda kufufua watu. Ninakumbuka miaka ya zamani katika imani fulani ambayo tulikuwa tunaabudu, walichukua maiti hospitali wakakaa nao siku 6 mpaka ikaanza kunuka, serikali ikabidi ingilie kati. Wanaomba iweze kufufuliwa kwa sababu haiwezekani. Aliyemchukua ni msukule. Je, misukule ipo au ni hadithi? Masuala haya yamekuwa katika vichwa vya watu kwa muda mrefu. Lakini katika ibada ya jioni leo ninapenda tuweze kuangalia maandiko yanasemaje kuhusu hilo, ili usije ukafika hatua ukawa huna matumaini na ukashindwa kujua unawajibu nini wale wengine ambao hawajui mambo haya. Lakini kila mara nilipokuwa ninaangalia somo hili kwa upana wake, nilikuwa namwambia Mungu nisaidie. Atakayehubiri injili kinyume cha ile ambayo nawahubiri, Paulo aliambia amelaaniwa. Kwa ukiweza kusimama katika madhabahu na ukaongea jambo ambalo sio la kweli, laana na kusubiri. Haijalishi umeokoka miaka mingapi. Ndio maana ukiona mtu anafanya sanaa kwenye madhabahu, usiogope wala usumbuke kichwa. Yuko ambaye ni Bwana wake anajua cha kufanya. Naomba tuinamishe kichwa tuweze kumwomba Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye, tunakushukuru jioni leo kwa kibali ambacho umetupa kuweza kushirikiana tena neno la uzima. Hakuna mwalimu katikati yetu isipokuwa wewe Roho Mtakatifu. Tumejongea tena kwenye meza yako jioni leo kwenye baraza. Tunahitaji kusikia hekima kutoka kwako. Tunahitaji kusikia maarifa. Tunahitaji kusikia yale ambayo Bwana amekusudia kwa ajili ya roho zetu. Basi tunakuomba katika jina la Yesu, Baba, kwa neema na mkono wako mkuu, jioni leo ukaongee nasi karabose. Yes. Roho Mtakatifu, karibu. Nena katikati ya kusanyiko hili, ukaifundisha mioyo yetu yatupasayo kuyajua, ukatufunulie siri za ufalme ambazo zimefichika. Baba, tamalaki kipindi hiki sasa, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo ni maswali ya msingi ambayo nimekuwa nimekuuliza ni nini kinafanyika. Kwa muda mfupi nitaomba tuangalie. Na naomba tufungue moja kwa moja kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 24 na 25. Kama ningeweza kupata kwenye skrini ningeshukuru sana. Yohana sura ya 5 mstari wa 24 na 25. Hallelujah.
Tusome Yohana sura ya 5 mstari wa 24 mpaka 29. Biblia inasema, amin amin nawaambia, alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakaosikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo alimpa mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Bado swala hili limejificha, lakini unajifunza kitu kimoja kwamba Yesu Kristo anaongelea saa inakuja. Ni saa gani hiyo? Wakati Yesu alipoenda kuzimu, Biblia inatuambia kwamba alienda kumnyang'anya shetani funguo za kifo na mauti. Sasa kuna watu wanadhani kwamba kifo na mauti labda ni mlango fulani unatoka kule. Kulingana na maandiko, kifo na mauti ni roho. Kuzimu sio mahala, ni roho. Inaleta roho inaitwa mauti. Mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja, na baada ya kufa tu hukumu. Sasa kuna watu hawaelewi vizuri, nataka uelewe vizuri leo. Wanadhani kwamba baada ya kufa wanasubiri sasa kurudi kwa Bwana Yesu tena, alafu ndipo hukumu iweze kutokea. Ngoja nikwambie, Bwana Yesu alikuwa pale msalabani. Pembeni yake upande mmoja alikuwepo mtu ambaye alikuwa mwizi, na mwingine mtu mmoja ambaye alikuwa mnyang'anyi. Lakini yule mmoja akasema, Bwana, mbona tunakuonea wewe kwa sababu najua ni mtu mwema. Yesu alimwambiaje yule mtu? Leo hii utakuwa pamoja nami paradiso. Siku umelala chini, unapovuta pumzi yako ya mwisho, pale pale unaama nafasi ya kwenda paradiso au unaenda kuzimu. Nataka uanze kuelewa sasa. Na kama ulikuwa ni mtu mtakatifu, unapoama nafasi, malaika anakuchukua na kubeba kukupeleka paradiso. Nitakueleza kwa nini. Nataka uanze kuelewa. Kama ulikuwa ni mtu wa dhambi, anakuja baba yao, jitu linalotisha linaitwa kuzimu, anakuchukua anaenda kufunga kwenye minyororo. Sio akirudi Yesu, ukishalala tu umevuta pumzi yako ya mwisho, maamuzi yamefanyika. Inaitwa mauti ya kwanza. Nitakueleza mauti ya pili baadaye. Kwa ukijiuliza hivi ukifa unakwenda wapi? Bwana Yesu akatutolea mfano ambao nataka uanze kuelewa. Tuangalie kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 22. Kwa sababu tunauliza mchungaji, mbona sikuelewa unachokiongea? Una maana siku nikilala watu wananishangilia kama nimekufa, wanalia juu ya jeneza langu, mimi nakuwa tayari na enjoy kifo, naweza kuwa niko mbinguni tayari na Bwana, pembeni kwenye kifua cha Abrahamu. Na kule utawakuta watakatifu wote kina Moses Kulola, kama Mungu alimmaliza vizuri, najua alimaliza vizuri mtumishi wa Mungu, na watakatifu wengine ambao wameishi maisha matakatifu mpaka mwisho wa safari yao, na utawaona na utawatambua. Kwa watu wanashindwa kuelewa. Hem, tusome kidogo Luka 16 mstari wa 22.
Labda nianze na mstari wa 19. Anasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Naye maskini mmoja jina lake Lazaro huweka mlangoni pake ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Kama naweza kupata mfano kwenye screen nitashukuru. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani kwake. Akalia akasema, E baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa na moto huu. Ibrahim akasema, mwanangu, kumbuka kwamba wewe uliyapokea mambo mema huko katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumekuwa na shimo kubwa, ili wale watakaotaka kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala wale watu wenu kwenda kwenu wasivuke kuja huku. Akasema, basi baba, nakuomba mtume mtu nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije nao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahim akasema, wanao Musa na manabii, wawasikilize hao. Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye katika wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Ungejua raha ambayo watakatifu wameandaliwa na Baba, ungeelewa anachokisema. Angalia vifo vya watu wawili. Sasa kuna watu wanachanganya mambo, wanadhani kwamba umaskini ndio utakatifu. Biblia haijasema hivyo. Inapomwongelea hapa maskini ambaye alikuwa anaishi pale ni maskini wa roho, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye amemtii na kumheshimu Mungu, akiacha dunia na kuamua kumfuata Kristo Yesu na kumfuata Mungu katika njia zake zote. Ngoja nikwambie, unapoamua kumtii Mungu na kutembea katika njia ya Mungu, kuna raha unazoziita watu wa dunia unaziacha nyingi. Badala ya kwenda kwenye mziki leo, badala ya kwenda kuangalia vitu vya ajabu leo, kunywa mapombe na kulewa na kuwa mjinga, umeamua kuja nyumbani mwa Bwana kuja kumwabudu. Ina maana kwamba kuna kitu ambacho katika mwili huu ambao unauona unakikosa. Ingawa katika roho unajengeka upya kupata kitu kipya. Ungeweza kutoka leo jioni leo ukaenda kuangalia movie. Ungetoka jioni leo ungekaa beach unakula tu maisha unasema. Lakini umejinyima. Haina maana kwamba unaishi maisha ya kimaskini. Nataka tu uelewe. Ninaongea habari za umaskini kwa maana ya kwamba mambo ambayo dunia inaona kama ndio utajiri hayako kwako. Sasa angalia watu wawili wanapokufa hawa. Angalia ule mstari wa 22. Anasema ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Unapokufa mtakatifu, karabose, malaika wanasema ina thamani nyingi mbele za Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Una thamani kubwa unapolala wewe. Ndio maana Paulo anasema kuishi au kufa vyote ni Kristo. Kwa sababu mimi ni wa Kristo. Kwa whether nimelala niko macho. Anasema kufa ni faida. Watu hawaelewi. Nilikuwa nasoma historia moja juzi. Wanasema wale watumishi wote wa Mungu, sijui kama ni kweli au ni uongo, inabidi tukajifunze. Anasema watumishi wale wakubwa wote wa Mungu, akiwemo Yakobo, akiwemo Petro, walikata shingo, wengine waligeuzwa kichwa chini miguu juu. Ulimwengu unaona kama ndio mwisho, lakini nakwambia walitamani wafike ile hatua. Kwa sababu ukifa katika utakatifu kulingana na maandiko, kuna gari na kusubiri la malaika. Malaika wanakubeba kwenda paradiso. Sasa usichanganye mambo.
Kuna swala la hukumu mauti ya pili nitakuelezea kidogo kidogo. Ni somo pana kidogo, nitaendelea mpaka Ijumaa tena. Lakini unapolala, swali la kwanza ambalo watu wanajiuliza unakwenda wapi? Ni kwamba unakwenda paradiso. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema sisi ambao tuko hai, kitabu cha Korintho, hatutawaacha wale ambao wamelala, bali tutachukuliwa pamoja nao kumlaki Bwana angani. Nitakuelezea ni hatua gani ambayo itafika huko. Lakini nataka tujibu swali la kwanza kwamba ndugu, naomba nikwambie, kuishi kwako maisha ya utakatifu sio bure. Ndio maana nasema kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Sio kwamba kuna kichaa kichwani. Yesu anasema msiogope anaweza kuua huu mwili, wacha uwe. Ogopeni anaweza kuua mwili na roho akavitupa jehanamu. Kwa maana kwamba Mkristo ambao umeishi maisha ya kumtumikia Yesu Kristo ndio agano jipya ambalo Yesu alileta katika maisha yetu. Kwa maana katika agano jipya tunapewa nafasi ya kutoka katika ulimwengu huu kwenda ulimwengu mwingine ambao Baba ameandaa, ambao ni paradiso Mungu ameweka tayari. Anasema nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Kama isingalikuwa hivyo nisingaliwaambia. Kwa kuna makao ambayo umeandaliwa kama mtakatifu kwa ajili yako. Ndio maana wengi ambao umesoma, kama umesoma maandiko, ambao Mungu aliwapa nafasi ya kwenda mbinguni na kurudi, kuna watu Mungu aliwapa neema hiyo. Kuna watu wengi ambao Mungu aliwapa neema ya kwenda katika ulimwengu wa roho akarudi. Walijilaumu sana. Nilikupa mfano kipindi kilichopita. Kuna mtu alifika mpaka katika ulimwengu wa roho, na alipofika Mungu anamwambia rudi tena duniani, akasema sirudi. Kwa sababu Mungu anataka kumuonyesha tu uzuri uliko kule. Naomba nikwambie, kumtumikia Yesu Kristo kuna faida kubwa kuliko chochote ambacho unaweza kudhani duniani. Ulichopokea kina thamani ya tofauti kubwa sana, kwa sababu ukiwa na Yesu Kristo huogopi mauti. Nitakwambia kuhusu mauti na kifo kwa sababu ndio kisa cha kusoma jioni leo. Roho ya mauti haina nguvu tena na wewe. Ikitokea hapo umetokea pap, umelala, sitegemee utalala kwa sababu bado una kazi ya kumtumikia Mungu. Lakini hata kama utalala leo hapa jioni ukafika nyumbani ukarudi nyumbani umelala usingizi, Bwana amekutoa. Hatua ile ile malaika wanakuja wanakubeba. Wakisha kubeba wanakupeleka paradiso. Kwa usiogope. Kinachobaki pale ni mwili wako ambao watu wanaanza kulia. Ndio maana ina thamani kubwa mauti ya mtakatifu ambaye Mungu amemweka katika maisha. Sasa nataka tuende tukaangalie vizuri kidogo. Unajua ili somo usipolielewa vizuri itakusumbua. Kitabu cha Mithali anasema kufa kwa mnyama na kufa kwa wayani ni sawa tu, kwa sababu wote wanaenda ambako hakujui. Ni kweli. Lakini tukienda kitabu cha Mathayo tunakuta Bwana Yesu alipokuwa amekufa pale msalabani, akaenda kuzimu, akashuka mpaka sehemu ya chini kabisa ambako anamkuta shetani, akamnyang'anya funguo za mauti na kifo. Alipomnyang'anya, Biblia inatuambia kwamba Yesu alipofufuka siku amefufuka siku ya tatu, wakatokea watakatifu wengi katika Yerusalemu, makaburi yakafunguka. Alikuwa anahamisha watu. Kabla Yesu Kristo ajaja na agano jipya ambao alikufa msalabani, watu walikuwa wanaingia kaburini, unakwenda wote kuzimu. Wote, wanadamu wote toka mwanzo wa ulimwengu umeanza mpaka mwanzo ambao Yesu amekuja, wanadamu wote wa kifo walikuwa wanaenda kuzimu. Kuzimu kuna nini? Kuna malaika ambaye alikuwa ni malaika wa giza, anaitwa kuzimu. Kiingereza wanasema hell. Ukipata muda soma kwenye mitandao utaelewa. Kwa kuzimu sio kama ni sehemu, ni malaika wa giza ambaye anakamata roho za watu. Anazichukua, anaweza kufunga kwenye minyororo. Roho zimefungwa kwenye minyororo. Kwa roho yoyote ambayo ilikuwa inakufa duniani ilikuwa ina namna ya kutoka kule kuzimu kwenda sehemu yoyote. Yesu alipokuja alihamisha makazi ya watu, akachukua wale waliokufa wote akawatoa. Na Biblia inashuhudia kwamba Yesu alipofufuka waliona watu wengi waliokufa barabarani. Baadaye Yesu kuondoka kupaa kwenda mbinguni, wakaondoka naye. Akawahamisha watu kutoka kule walikokuwa katika kifo na mauti, akawapeleka katika paradiso. Baada ya Yesu kufa na ameenda kukaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, yoyote ambaye anakufa katika Kristo Yesu Anapolala tu pap katika mwili huu, malaika wanakuja kuchukua roho yake, wanaipeleka moja kwa moja paradiso. Kwa hakuna hasara kufa katika Kristo. Maisha haya ni mavi ya kutupwa. Ndio maana Yesu anasema kwamba utafuteni ufalme kwanza, ufalme wa mbinguni na haki yake. Hayo mengine magari, nyumba, sijui magorofa, ni mambo madogo kwa Mungu kukupa, sio vitu vigumu hivyo. Unaweza kupata yote magari, nyumba na magorofa, after roho yako ikaenda kuzimu. Kuna thamani gani katika hilo? Kwa mtazamo wa Yesu aliangalia katika picha kubwa ya mwanadamu kwamba pamoja na kwamba unaona kama kuna maisha ambayo unaona kama unakosa, kuna uthamani mkubwa ambao ameandaa kwa ajili yako kwa sababu ya imani mpya na agano jipya ambao ameweka kwa ajili yako, kwamba baada ya kuwa umelala unabebwa moja kwa moja kwa Baba. Ukitoka katika mkutano kama huu, utakachohangaika ni kuishi maisha matakatifu. Kwa sababu ukishaishi maisha matakatifu wakati wowote, ndio maana Biblia inasema kwamba jiwekeni tayari, kwa sababu saa usio dhani unaweza kushangaa tayari mambo yamebadilika. Na hiyo saa usio dhani, ukiishi katika dhambi, uliishi maisha matakatifu muda wote huo, ulikaa katika maisha ya kumtukuza Mungu na kumtumikia Mungu miaka yote hiyo, alafu leo ukatenda dhambi moja, alafu ikatoka kwenye dhambi ukafa moja kwa moja katika mwili huu. Ndugu yangu, ninakwambia kama ukipata nafasi, unamwona huyu tajiri alipokwenda kule, ngoja nikwambie, ulimwengu wa roho unakuona. Naomba nikwambie, usije unawezekana uelewi. Ukifa unaona watu walio hai. Utaniuliza kwa nini? Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 25. Naomba nianzie mstari wa 21 au 22. Anasema, naomba nianzie mstari wa 22. Waebrania 12 mstari wa 22. Anasema, bali nyinyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu 23 wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenao mema kuliko ile ya Abeli. Kuna kusanyiko la wazaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza Yesu Kristo ndiye alitangulia baba yetu, kaka yetu mkubwa. Anasema alipotoka kwenye kifo, mautini, akainuka, alikuwa ni wa kwanza kutoka kwenye mauti. Hajawahi kutokea mwingine. Yoyote ambaye anamwamini Yesu Kristo anakuwa mzaliwa wa kwanza. Anaingia katika familia ya wazaliwa wa kwanza. Ametangulia mmoja Yesu Kristo. Kwa unaenda katika kusanyiko la wazaliwa wa kwanza mbinguni. Na Yesu Kristo mwenyewe mbele za Mungu Baba, mnakaa huko mkisubiri nafasi ya mwisho kwa ajili ya watakatifu wengine. Nitakwenda kwenye mauti ya pili siku ya Ijumaa, nitakuelezea vizuri. Lakini leo nitaka kujibu swali la msingi. Ukifa katika Mungu unakwenda wapi? Ukifa katika Mungu unakwenda paradiso. Sio siku ya mwisho. Pale pale unapokata roho, roho yako inachukuliwa paradiso. Ukifa katika dhambi, pale pale unapokata roho, roho yako inachukuliwa, sio jehanamu, kuzimu. Nitakuelezea kuhusu jehanamu siku ya Ijumaa, Mungu akitupa uzima. Ni vitu viwili tofauti, usichanganye mambo. Hakuna mtu ambaye ameshaenda jehanamu bado. Nitakuelezea. Kwa unachukuliwa moja kwa moja kuzimu. Sasa nataka kuelezea kitu tunachofanya jioni leo, kwa sababu leo ni ibada ya uponyaji. Kwa nini watu wanakufa kimaandiko? Kwa nini nafika hatua mtu anakufa?
Ngoja nikwambie, nimeongelea habari za kuzimu na mauti, kwamba kuna roho ambazo zinaitwa mauti na kuna roho inaitwa kuzimu. Naomba labda tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 20, itasaidia kuweza kuelezea kile ambacho nataka nikifikishe kwako bila kuongeza yale ambayo ni maneno yangu mwenyewe. Yohana, Ufunuo wa Yohana ile sura 20 mstari wa 11 mpaka 15. Anasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali hapo hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya kiti hicho cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Nao wafu wakahukumiwa katika mambo yaliyoandikwa katika vitabu vile, sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, na mauti na kuzimu, sikiliza kwa makini, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mstari wa 14. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili. Nitakuelezea vizuri kuhusu mauti ya pili wakati ujao, lakini nataka tuanze kuelewa kwanza kuhusu mauti na kuzimu. Ngoja nikwambie, mtu anapokuwa anaumwa, unapoenda kumwombea, unaomba kwa ajili ya kuvunja roho ya mauti. Mauti ni roho. Mauti sio sehemu. Mauti sio tukio. Unapomkabidhi mtu katika safari, anakwenda safari ya mbali, unamwambia Baba, naomba umlinde na mauti. Unakemea ile roho ya mauti simpate. Kinachomfanya mtu ambaye anaumwa leo akakaa mpaka miaka 5 bado anadunda, na mtu mwingine ambaye anaumwa siku moja na anakufa siku hiyo hiyo, ni roho ya mauti. Ndio maana watakatifu wakiomba mauti inaweza kuepushwa. Ezekia aliomba mauti ikasogea nafasi yake kwa miaka 15 mingine. Ndio maana ukiri wako wewe ndio unaweza kuzuia roho ya mauti kuchukue au isikuchukue. Ukisema nitakufa na ni kweli, roho ya mauti inapata nafasi kwa sababu ya kinywa chako, inaenda kukumaliza. Sio kwamba uendi mbinguni, lakini haina sababu gani kabla hujatimiza kazi yako mbele ya Mungu katika ulimwengu huu ukawahi mbinguni? Kuna mambo mengi, watenda kazi ni wachache, mavuno ni mengi. Bado Mungu ana makusudi uweze kuishi, utangaze wema wa Bwana, angalau wengine waweze kumjua Mungu. Kwa Mungu makusudi yake sio kama uondoke mapema. Makusudi ya Mungu ni kwamba umalize kazi yako vizuri na umalize safari yako mpaka mwisho wa safari yako. Lakini kama kinywa chako kitatumika vibaya, kinywa chako itakuwa sababu ya kwenda mapema. Ndio utakwenda mbinguni. Lakini waoga, waongo, waabuduo sanamu hawataona ufalme wa mbinguni. Kwa unaweza kuhukumiwa kwa sababu ukakosa mbingu, kwa kukosa dunia hii na mbingu kazikosa kwa sababu ya ukiri wako mwenyewe. Mauti ni roho kama zilivyo roho nyingine. Ukisikia kuna roho ya uzinzi, mtu anakuwa mzinzi mpaka anaenda kufanya vitu ambavyo ni vya ajabu, kwa sababu kuna roho imemkamata ya uzinzi, anashindwa kuiachia. Vile vile kuna roho inaitwa roho ya mauti, na ikitembea, ngoja nikwambie, tofauti kati ya Mungu na shetani ni kimoja. Mungu ni yupo mahali pote, shetani hawezi kuwa mahali pote. Shetani anatumia maroho, ni malaika ambao ni wa nguvu za giza wanatembea. Ndio maana katika imani nyingine wanasema kwamba kuna yule malaika ambaye anakuja kuchukua roho. Wanajua zaidi kuliko hata ambao unaweza kuwa wanaelewa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapoenda kumwona mtu anaumwa na matatizo, tunachokemea kuna vitu vikubwa viwili. Kuna roho ya mauti ishindwe kushindwa, ishindwe kumkamata. Kwa sababu mauti ni roho na ni malaika. Naposema roho na maana ni malaika wa kuzimu. Kazi yake kuweka. Ndio maana Yesu Kristo anasema kutoka hapo ndipo mauti nao ikashindwa, akaishinda mauti. Hilo ndio adui wa mwisho. Adui wa mwisho ambaye atapigwa na Yesu Kristo kulingana na maandiko matakatifu ni mauti. Bado yupo. Sasa Kwa sababu ya ukiri wako ndio itakufanya uishi miaka michache au ushindwe kwenda katika hatua ambayo unataka kufika. Ndio itafanya wale unaowapenda kwa sababu ya maombi yako, unaombea kitu gani kwa ajili ya maisha yao, ndio roho ya mauti itakwenda. Ngoja nikwambie, ugonjwa kazi yake sio kukuua. Kinachokuua ni roho ya mauti. Hiyo hata ugonjwa wa corona au ugonjwa mwingine wote haujatumwa kwa ajili ya kuua, ila roho ya mauti ndio inakuchukua, ambayo ndio iko kuzimu, inakupeleka kuzimu. Kwa sababu kuna nafasi ambayo roho ya mauti inakutaka wewe. Bahati mbaya inakuja inampiga mtu ambaye anamjua Yesu Kristo, kuzimu kunakosa nafasi. Ndio maana nasema kazi ya kuhubiri Injili ni kazi ya kuwachukua watu kutoka katika kuzimu na kuleta katika ufalme wa Mungu. Vinginevyo watu wengi watachukuliwa kuzimu kwa sababu roho ya mauti inatembea. Kwa watu ambao wana ulinzi wa Mungu ni kwa neema tu wanaweza kuishi. Lakini unapokuwa na ulinzi wa Mungu, roho ya mauti inakufa, unainuka tena. Ndio maana nikiona mtu mgonjwa katika huduma, hatua ya kwanza nataka nipate signal ya Mungu kwamba ni majira amefika au sio majira. Kama ukijua sio majira, unachopambana nacho pale cha kwanza ni roho ya mauti. Na utamuona roho ya mauti inapokwenda naye. Na ndio maana kuna watu ambao wanakufa katika dhambi, anapokufa anapiga kelele sana, niachieni, sitaki, niachieni, wamekuja kunichukua hawa. Lakini watakatifu wanapokufa wanasema ninaona malaika, angalia, ninaiona Yerusalemu mpya. Wanangu, nendeni mkapumzike, mimi naenda kwa Baba sasa. Anajua anakoenda, anatamani akwambie katika ulimwengu wa roho anachokiona, kwa sababu anaona kuna gari limekuja kumchukua tayari, kwa sababu malaika wanakuja kumbeba. Yeye anaona gari, kwa sababu hawezi kuelezea malaika wanavyobeba, kwa sababu hata malaika wenyewe hajawahi kuwaona. Yeye anaona gari, lakini kumbe sio gari, ni kwamba anaona malaika wanakuja kumbeba. Lakini wale ambao wanajua ndio mwisho wao katika dhambi, majuto. Kwa sababu ndipo unapoweza kumuona pepo halisi, roho ya mauti ikoje. Na bahati mbaya sio roho ya mauti haji peke yake. Mauti akishamaliza kazi yake, pap, anakuja roho ya kuzimu. Roho ya kuzimu ni kuwafunga katika minyororo ya mateso. Baada ya kufa katika dhambi, unakwenda kwenye minyororo ya mateso. Asikudanganye mtu. Yule mtu anamwangalia Abraham kwa mbali, anamwambia baba, naomba niletee hata maji kidogo basi niweze kunywa. Niambie, mtu anaweza kufika hatua kwamba tuone na maji? Umeshakufikia kiu kama hiyo? Utaelewa maana yake. Sio mateso ya jehanamu hayo bado. Hiyo ni mauti ya pili. Nitakuelezea Ijumaa kuhusu mauti ya pili. Mungu ana upendo, lakini Mungu ana hasira. Mungu ana upendo, lakini Mungu akifanya maamuzi ni mtu ambaye ni hatari. Ndio maana anakupa nafasi, anakupa freedom na uhuru wa kuchagua unataka kuishi namna gani. Chagueni leo mtakayemtumikia. Kama umeamua kwenda katika njia ya Mungu, ukasema mimi ninaangalia Yerusalemu mpya. Anasema wale walioacha yote wakanifuata mimi, maisha haya watarudishiwa jombo, watarudishiwa shangazi na mali, na hata baada ya pale watapata ufalme wa mbinguni. Sio kwamba Mungu hawezi kukupa mwilini haya, lakini mambo ya mwilini mengi ni mavi kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa sababu uzima ambao unaotegemea baada ya pale. Ule uzima ambao Yesu ameandaa kwa ajili yako ni mkuu zaidi kuliko chochote. Sijasema hakuna sababu ya kuishi duniani. Mungu atakubariki wewe duniani kwa sababu anataka kuwadhihirishia watu kwamba Mungu yuko, Mungu anajibu katika moto. Yuko Mungu anabariki watu wake. Ndio kazi ya Mungu, ni tabia ya Mungu. Lakini usiangalie sana maisha ya duniani ya kufanya uchanganyikiwe na kushindwa kutambua kwamba kuna mbingu zinakusubiri. Naomba niende sasa kwenye roho ya kuzimu. Mauti na kuzimu wakachukuliwa, wakafungwa, wakatupwa katika jehanamu ya moto. Kuzimu ni nani? Kuzimu kunapiga kelele. Kuzimu kunalia, kunataka roho. Kunatamani mauti imalize kazi yake upesi. Ndio maana ukuta kuna ajali mbaya zinatokea. Ajali mbaya ni mkakati wa kuzimu. Kuzimu kazi yake haiwezi kuua. Ni malaika wawili tofauti. Ngoja nikwambie, Mungu anaenda katika orders. Pia katika ulimwengu wa roho kuna orders. Kuna malaika kwa ajili ya vita, Gabriel. Kuna malaika kwa ajili ya kuleta taarifa. Ni kazi mbili tofauti, hawezi kuingilia vita. Ndio maana yule alikwenda kupigana vita akashindwa, ikabidi amuite Gabriel aje amsaidie katika kitabu cha Daniel. Ndivyo hivyo katika mambo ya kiroho, katika kuzimu na mauti. Kuzimu kazi yake sio kuua. Mauti ndio kazi yake kuua. Kuzimu kazi yake inaleta magonjwa, inakupa stress, inaleta ugomvi, inaleta watu kuuana. Ukisikia watu wanapigana wanauana, ni kuzimu imeamka. Ukisikia ajali za mabasi zinakuwa nyingi mjini, ujue kuna roho ya kuzimu inatembea.
Katika ulimwengu wa roho usiku. Ndio maana kama una macho ya kiroho na mtu ambaye umeokoka na mjua Mungu wako, nasema Baba, nanyamazisha kuzimu katika taifa la Tanzania. Ndipo utaingia katika maombi mazito. Roho ya kuzimu shindwa katika jina la Yesu. Roho ya kuzimu rudi kuzimu katika jina la Yesu. Achia watu wa Tanzania. Kuna msimu wa magonjwa. COVID-19 ni roho ya kuzimu ikaachia. Mungu sio dikteta. Kuna watu wanauliza mbona Mungu hakuingilia? Mungu ataingilia kati ya watu hawajaomba kuomba. Ndio maana watu walipoomba Mungu ametoa neema. Lakini kama Bwana asingeweza kuomba, angeruhusu ingetokea mpaka mwisho taifa lingeangamia. Wakati hata wa nuru wote kama angeweza kuomba, angejua kumwomba Mungu, Mungu angeweza kuepusha gharika. Mungu anagairi uovu. Yeye ni Mungu mwenye rehema. Lakini kama watu hawataomba, ndio maana katika familia yako umeokolewa ili uweze kuombea wao pia. Ukishaona familia kila siku ndio kwenye msiba, amekufa mjomba, umerudi nyumbani, umekuja Dar es Salaam, umekufa, amekufa shangazi, oh mama mdogo, baba mdogo, kila mwezi unatakiwa usimame kama mtakatifu. Baba, kwa jina la Yesu nachukua mamlaka. Nimepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za ule adui, na hakuna kitakachoshinda. Ninakataa roho ya mauti katika familia yangu. Sasa usiangalie vitu katika hali ya kawaida. Kuna mauti, kuna kuzimu ambayo inaleta hali ya kufanya kazi na roho ya mauti. Kuzimu ikishakuwa imechoka na wale wafungwa ambao iko kule chini, ambao imewakamata, ambao wamekamata nafsi ambazo zimekufa, inakuja duniani tena kutaka kuvuna roho zaidi, nataka damu. Kabla hujajua mambo yanaanza kutokea chini ya nchi. Ulimwengu wa roho umechafuka. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo anasema ombeni kwanza wenye madaraka na wenye serikali. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu kukiwa na amani, injili ya Mungu inahubiriwa. Shetani akimweka ajenti wake pale kuzimu, atakuwa anafanya kazi ya kuua watu tu. Vitatokea vita, ataleta mabomu, ataua na watu watakwenda kuzimu. Lakini haikuwa makusudi ya Mungu watu waende kuzimu. Ilikuwa makusudi ya Mungu watu wapate uzima wa milele. Nataka kuongea kitu gani? Katika maisha lazima watambue maadui hao wawili. Ukishindwa kuwatambua utakuwa kipofu. Utakuwa unakwenda lakini hujielewi. Mauti na kuzimu ni adui wa hatari. Ndio maana mtu ukitaka unaona unafika hatua unataka kufa useme, aisee najisikia kama nataka kufa. Jamani nakufa. Jamaa anamalizia kazi yake. Takufa. Unless wainuke watakatifu. Roho ya mauti shindwa. Roho ya mauti kufa. Roho ya mauti toka. Achia mtu huyu kwa jina la Yesu. Shetani anakuja. Biblia inasema nyenyekeni mbele za Bwana, mpingeni shetani naye atawakimbia. Maombi yako yanaweza kusimamisha watu wakaweza kuishi. Maombi yako yanaweza kufanya watu wakafa. Na Biblia inasema kwamba nimewapa mamlaka juu ya kazi zote za yule adui, na hakuna kwa namna yote kitakachowashinda. Hakuna shetani, hakuna joka, hakuna kuzimu, hakuna mauti inaweza kumshinda mtu ambaye ni Mkristo, ambaye ameamua kusimama na Mungu wake na akatembea na Roho Mtakatifu. Ushindi unakuwa mkubwa juu yake. Nitamalizia somo hili siku ya Ijumaa. Lakini jioni leo, kwa sababu umeingia mahali hapa, nataka tuzuie roho ya mauti. Kuna roho ya mauti ambayo inapeleka watu kuzimu. Kama hujawahi kuomba, omba leo uizuie, kwa sababu itakuja. Lakini pia zuia roho ya kuzimu ambayo inaleta magonjwa na calamity katika dunia. Magonjwa ambayo unaona katika uso wa nchi, umesikia ugonjwa sijui wa ukimwi, ugonjwa sijui wa malaria, sijui ugonjwa gani ambao unausikia, yanatoka kuzimu. Umeshasikia habari hizo? Lakini unataka upate ufahamu mpana, kuzimu inatokea wapi? Ni sehemu ambako wanafungwa watu na wafunguliwi mpaka siku ya mwisho, na ni mateso, shetani, mapepo kule. Wewe unamwona shetani leo barabarani huko? Kule kuna shetani wabaya kuliko unaona duniani. Kuna watu wana hasira na wanadamu na roho za wanadamu kuliko yote yule. Na Yesu Kristo hawezi kuingilia kule. Naomba nikwambie sasa, Mungu ni Mungu wa principle. Kwa maana kwamba yoyote atakayemwamini mwana wa Mungu anapokea uzima wa milele. Kama umekataa kumwamini mwana wa Mungu, hakuna mtu atakaye kusaidia kule kuzimu. Ndio maana Yesu Kristo anatamani injili iwafikie watu wote. Ndio maana kazi yako kubwa ni kuhubiri injili, ili kwamba mtu akikataa anajipeleka mwenyewe kuzimu. Ndio maana Biblia inasema kwamba ukisoma, tuliposoma kitabu sema kwanza Luka sura ya 5, anasema kwamba alikwenda akahubiria mpaka makaburi. Alipoenda mpaka kuzimu kule, alienda kuhubiria injili. Injili haikuishia hapa duniani, sidhani kama ilishia hapa duniani. Alienda mpaka kuzimu Yesu Kristo alipokuwa amekufa siku tatu zile. Akahubiria mpaka wale waliokufa miaka mingi. Wale waliokuwa tayari wakaondoka naye na wakaokoka. Akawahamishia paradiso.
Ambao wanamkataa Yesu Kristo wanasubiri hukumu na jehanamu ya moto. Nitakuelezea kuhusu jehanamu Ijumaa. Lakini jioni ya leo nataka tuangalie vitu vikubwa viwili wakati tunaingia katika ibada maalum ya uponyaji. Utakapoizuia roho ya mauti, unazuia magonjwa. Utakapoizuia roho ya kuzimu, unazuia magonjwa. Roho ya mauti inaweza kuwa ni ugonjwa usio na ugonjwa na ikakuchukua. Naomba nielewe. Ndio maana sio kwamba kila ugonjwa, kila mtu anakuwa ni mgonjwa ndiye anakufa. Alikuwa anatembea mchana, ametoka kazini, akalala chumbani. Alikuwa anaumwa chochote, wala tumeenda kumwamsha, mauti imepita. Jamaa kavuna. Swali ni moja, amekufa katika Bwana au amekufa katika dunia? Kama katika dunia tunamsikitikia. Kama kuna kilio duniani cha kulia kibaya, ni kilio cha mtu ambaye ni mwenye dhambi. Ndio maana Mungu anasema sifurahii kufa kwake mwenye dhambi, kwa sababu anakokwenda ni kubaya zaidi kuliko atanavyoishi katika dunia hii. Lakini Mungu anasema yana thamani kubwa mauti ya mwenye haki, kwa sababu anajua kutoka hapo ni moja kwa moja unaenda kupumzika. Safari yako umemaliza, vitu umevipiga. Nataka ujenge ujasiri wa kutogopa mauti, lakini pia nataka ujenge ujasiri wa kutogopa kuzimu. Uzitambue hizo roho na namna zinavyofanya kazi. Utakapoweza wewe, sio kwa ajili ya wewe na watoto wako, ni kwa ajili ya familia yako. Unaweza kubadilisha kizazi chako. Katika familia moja ilikuwa kuna mtu anaweza kuvuka miaka 50. Hakuna. Akatokea mtakatifu mmoja akasema, no, mbona ndugu zangu wanakufa kufa wote, hakuna hivi. Akiangalia katika ukoo wao wote, haoni mtu ambaye hata na mvi hata mmoja. Wote ni vijana, wakifika vijana wanakatika pap, mauti navuna, mauti navuna. Kabla hajajua na mwenyewe amefika pale, naye anavunwa. Ni mtakatifu akazubaa. Shetani ni matter of timing. Shetani ni namna ambayo utapata macho ya kiroho kuweza kujua. Na ndio muhimu wa kuhudhuria kanisani. Mungu anaongea na wewe kupitia kanisa, aongee na wewe kupitia mtaani. Ndio maana unapohudhuria Mungu anakupa message kwa ajili ya mambo kama haya. Utakapokaa nyumbani ni kwamba huwezi kupata vitu kama hivi. Utaendelea kutembea katika giza, hujui nini kinatokea. Kabla hujajua unaenda kwa nabii fulani, unakwenda kwa nabii fulani, sio tatizo. Lakini basi pata ufahamu kwanza. Mambo haya hayatoki kwa kuwekea mikono. Mambo haya yanatoka kujitambua mwenyewe. Na ndio maana nataka upate ufahamu, ujue nini kinatokea kufanyika katika ulimwengu wa roho ili uweze kuepusha hivyo vitu. Ndio maana mtakatifu akisimama kwa makini, magonjwa yanaacha yenyewe. Ukizubaa tu, kuzimu inakuvuna. Kuzimu inaleta mateso, mauti inamalizia. Wanasema mmoja ananunua shoka, mwingine anakata mti. Kuzimu kazi yake ni kununua shoka. Mauti kazi yake ni kukata mti. Unaweza kuzuia kuzimu, mauti akasogea karibu, anakuvizia. Unaweza kuzuia mauti, kuzimu akakutesa mpaka unakufa miaka 70. Ni ugonjwa usiotoka mpaka unaondoka.